Ninakusalimu kupitia jina la Bwana aliyekupa uhai mpaka sasa uko hai. Leo nimekuja na tangazo zuri sana kwamba nikawa naona kama jana kuna posti nikawa nimetoa Facebook kwamba mimi sihitaji kuolewa, mimi nimetaka niwe sadaka ya Bwana. Watu wakawa wanashangaa nini, sio hiyo ya kwanza, ni nyingi sana ambazo zinakuwa zinawashangaza watu. Basi natamani kueleweka na sio kuwashambulia watu. Kwa maana hiyo nitaongea sana, nitatumia kila namna ambayo nitajua kwamba kwa kusema hivi, kwa kuongea hivi nitaeleweka zaidi. Pia leo nimetaka nishuti nikiwa nimesimama, kwa sababu kuna wengine wanaponiona kwenye mtandao najua ni labda ni mtu fulani mkubwa pengine. Yaani nataka unijue kama ni umri wangu, nimezaliwa 97, sio mkubwa sana. Usiniheshimu kwa miaka, hapana. Usiniheshimu kwa muonekano, hapana. Kama utaniheshimu, kama kuna heshima utanipa, uniheshimu kwa sababu ya kazi zangu. Kama kuna heshima utanipa, uniheshimu kwa sababu ya maisha yangu kwa ujumla, sio kwa sababu ya umri wangu, sio kwa sababu ya umbile langu, sio kwa sababu ya muonekano wangu, hapana. Uniheshimu kwa sababu ya kazi na maisha yangu. Leo nataka nitangaze kwamba kuna wengi mmekuwa mnasema kwamba Sifa ameamua kuwa hivyo, ameamua kuishi hivyo, pengine hawajapatikana vijana wa kuweza kumshawishi vizuri, yani hawajapatikana vijana. Kwanza nisitangulie kusema tu kwamba hata watu wa Mungu naoishi nao ndoa yao ilivyotulia, hata kama ningesema, ndio maana nilikuwa nasema kwamba kijana kuja kunioa mimi ana bahati, kabla ya kutangaza kwamba mimi sihitaji kuolewa, nasema kwamba kijana wa kunioa mimi ana bahati, mimi Sifa mimi kwa sema kwamba kijana wa kunioa mimi ana bahati katika ulimwengu ambao mabinti akichumbiwa, nimechumbiwa, piga kelele huku na kule, tangaza kwa nimechumbiwa. Mimi nilikuwa nasema sina bahati, sio ni bahati, yani sio ni ajabu nikija kuolewa, ila kijana kuja kunioa ana bahati, kwa sababu nilikuwa najitambua na ninajitambua naishi sasa. Kwa sasa nimehitaji kusema nataka niwe sadaka ya Bwana, niwe sadaka ya Bwana. Nikiangalia tu hata watu naoishi nao, ningesema kuishi kwenye ndoa, nikisema niigilize tu vile ambavyo wanaishi, najua hiyo ndoa ingekuwa na ustawi mzuri sana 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 sana. Lakini sasa nataka niwe sadaka. Basi nisiende mbali, nataka nitangaze kwamba kijana yeyote unayemjua kwamba huyu anafahamika sana kwa kutongoza, mtumie neno ambalo unaweza kaeleweka haraka, sio hamna haja kuficha ficha. Ehe, anayejulikana kwamba huyu kijana hakuna binti anaweza kuvuka kwako, mtume na kwangu. Wanasema kwamba angekutana. Kuna mwingine alikuta pale ofisini akasema, yani wewe dada unasema, aliona mtandaoni akabidi anifuate ofisini aniambie kwamba, yani anishauri kwamba wewe unasema unahitaji kuolewa, si nini, najua unasema hivyo kwa sababu haujakutana na vijana ambao wanaweza kutunza huduma yako, au hujakutana na vijana ambao wanaweza. Akisema kuna kijana mmoja ni yeye hakuna binti anaweza kushindwa kumtongoza. Akisema mtume huyo, mtume huyo mwambie kuna binti huku anajisema yeye anataka kuolewa, hahitaji kuolewa, anataka kuishi na Yesu. Kwamba huyu binti nadhani amesema hivi kwa sababu pengine hajakutana na kijana hajakutana na kijana kutongoza kama wewe. Nikamwambia mtume huyo, hata wewe unanisikiza kwa sasa, mtume huyo namba yangu ni 0627581184, 0627581184. Iko wazi, sio kwa sababu nini? Nimepokea wokovu, wokovu ambao umeingia ndani yangu bila kushawishiwa na mtu. Ukitaka uliza hata mchungaji wangu nilipotangaza kanisani kwamba nahitaji kuishi mimi hivi ndio sadaka ya Bwana, akisema mwanangu usije ukawa umekurupuka. Akanipa miaka 3 ya kunitafiti, kwa sababu mimi kwa mapenzi yangu nilikuwa nimetamani wiki hiyo hiyo tu itengenezwe sherehe, yani iwekwe sherehe kwamba binti huyu amejiweka wakfu sadaka kwa ajili ya Bwana. Akaniambia hivi, mwanangu, ili nichunguze na kuhakikisha kwamba hujakurupuka au sio miemko, nikuchunguze kwa miaka 3, na saizi mwaka wa kwanza nimeumaliza, na babangu amezidi kuona kwamba hapana, mwanangu amemaanisha. Sasa unaposema nimeshawishiwa, mchungaji wangu hakunishawishi, mamangu naishi naye hakunishawishi, hakuna mshirika aliyenishawishi, hakuna mtu ambaye nimesikia kwake, ila mimi nimetaka mimi. Wakati tumepewa agizo la kusoma Biblia kwamba kila siku kabla ya kulala usome Biblia walau sura moja, basi katika kusoma kwangu nikutana na neno hili katika Mathayo 19, nitaanzia mstari wa 12 ili uweze kunielewa. Nitaanzia mstari wa 10. Nitaanzia mstari wa 10 katika ile Mathayo 19, sura ya 19, Mathayo 19 nitaanzia mstari wa 10. Maandiko matakatifu yanasema, Wanafunzi wake wakamwambia, mambo ya mtu na mkewe yakiwa hivyo haifai kuoa. Lakini yeye akawaambia, si wote wawezao kulipokea neno hili, ila wale waliojaliwa. Mstari wa 12 sasa, ambapo ndo hapo ipo pointi yangu kwamba maana wako matoashi waliozaliwa na hali hiyo toka matumboni mwa mama zao, tena wako matoashi waliofanywa tena wako matoashi waliofanywa na watu kuwa matoashi, tena wako matoashi waliojifanya kuwa matoashi kwa ajili ya ufalme wa mbinguni. Awezaye kulipokea neno hili na alipokee. Sio ashauriwaye, sio anayeshawishiwa, hapana. Sio anayelazimishwa, hapana. Anayeweza kulipokea neno hilo na alipokee. Mimi nimejipima nikasema naliweza hili. Nimejipima nikasema hili naliweza. Sasa wewe nini kunihurumia? Nimesema kwamba sihitaji ushauri kwa mtu yeyote, kwa sababu nimejipima nikaona naliweza. Maandiko matakatifu hapa yamesema kwamba wako matoashi waliozaliwa na hali hizo kutoka matumboni mwa mazao. Tena wako matoashi waliofanywa na watu. Sitaki kufafanua sana kwa huko, ila leo nataka nifafanue kwamba mimi nimetaka niwe hivi kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Na maandiko yamesema hapa katika Mathayo 19, nimeanzia mstari wa 10, katika mstari wa 12 kwamba ndo amesema kwamba sio wote wanaweza kulipokea neno, ila wale waliojaliwa na anayeweza kulipokea neno hili alipokee, sio anayelazimishwa. Mimi nimejipima nikasema mimi Sifa naweza kulipokea. Toashi ni mtu ambaye ametaka au anaishi bila mke au bila mme. Ni mtu ambaye anaishi bila mke au bila mme, pengine amezaliwa hivyo au ametengenezwa na watu au yeye ameamua kujifanya hivyo kwa ajili ya ufalme wa mbinguni. Nikijaribu kuangalia, anasema Mungu, mbona katika ulimwengu ambao mabinti wanapita kuolewa, akipita huko akichumbiwa, anatangaza huku na kule, nikisema hapana, mimi sihitaji kuishi hivyo. Mimi Sifa natamani kwa mwili wangu. Nasema ni kweli, ni agano kubwa sana, ni mawazo ambayo yako juu sana, ni maamuzi ambayo yako juu sana, lakini najua ninaweza. Wengine mbona wana, kama mtu anaweza kuchelewa kuolewa au anaweza asiolewe kwa ajili ya kusudi fulani, pengine kwa ajili ya masomo akachelewa kuolewa au asiolewe kabisa, au kwa ajili ya wenzangu masista, na wengi wao unakuta nina ushahidi wa wazi kabisa kwamba wengine anakuwa ni jina tu ni sister, lakini ukija kuchunguza tabia zake zina, lakini mimi nasema nichunguze, nikague, nichunguze, nitafiti, uone naishije. Mimi nikisema hivi ninavyoishi ndivyo ninavyoishi, najiita super single, super single, yani ni single alafu ni super. I'm super single. Yaani nasema hivyo, unayeona sema naye ajidai anatangaza. Na wewe tangaza, ukichumbiwa tangaza. Sema nimepata mchumba, na wewe tangaza. Kuna dhambi gani mimi kutangaza kwamba nimepata mchumba ambaye ni Bwana, ambaye ametangaza akisema kwamba tumpate wapi binti ambaye atataka mwili wake uwe sadaka, uwe wakfu kwa ajili ya Bwana, ambaye mwili wako yeye ni yeye anataka awe sadaka, awe mtakatifu mwili pamoja na roho. Namshukuru Mungu sana kwa upendeleo huo, namshukuru Mungu sana kwa kunichagua mimi, namshukuru Mungu sana kwa kunijalia, sababu amesema sio wote wanaweza kupokea neno hilo, ila waliojaliwa. Na kujaliwa kwenyewe sio unakaa tu chini unasema Mungu nijalie tu umelala kitandani. Hapana, lazima kuna jitihada unazozifanya, kuna maisha fulani ambayo unatakiwa kuendelea nayo, ambayo kwa hayo Mungu ataona kwamba unaweza. Mimi sasa hivi ninavyoongea ninasema hivi, basi na wewe kwa hayo unayofanya, kwa namna maisha unayoishi, kwa vyovyote vile ulivyo, na wewe tangaza cha kwako. Tangaza kama mimi kwa siku naweza nikazini na wanaume 10, tangaza. Nani amekukataza Bwana? Tangaza cha kwako, tangaza cha kwangu. Sina mpango wa kuacha kutangaza hili, sio leo, sio kesho, ili ukiwepo kijana, akiwepo kijana ambaye anajiambia kwamba hapana, huyu Sifa mimi nadhani hajakutana na wanaoweza kunitongoza vizuri, mimi nimsubiri miaka miwili mitatu. Utasubiri mpaka utarupila. Nimekaa sana Wanyakyusa, nimejua na Kinyakyusa kwa uchache. Kurupila. Nyakyusa kusema mwana uja arupile, yani kurupila ni ile hali ya hisia, yani hisia ya kufa, mwili kufa, zile hisia za juu ya mtu wa jinsia nyingine kufa. Kama ni mwanamke kukuta mwili wako yani umekufa, yani haumtamani mwanaume kwa ajili ya zinaa, hisia zote zimekufa. Utamsubiri Sifa uje umuoe mpaka utarupila, utakuwa toashi bila kujiona.
Yaani mpaka mishipa ya ufahamu au mishipa ya hisia za zinaa itaisha, na mimi ndo shauku yangu. Lakini sitamani iwe hivyo. Mbona na wewe unaweza kubadilika? Mbona wewe unaweza? Kikubwa tu kubali mfumo wa wokovu halisi uweze kuingia kwenye maisha yako. Ni kama nachanganya, naongea kinaongea kina, lakini nieleweke. Leo nimetaka nitangaze tu hilo kwamba ukimjua kijana yeyote ambaye unajua kwamba kwa huyu hakuna binti anaweza kuvuka kwake, kwamba kwa huyu hakuna binti anayekutongozwa naye akagoma au akamshinda, basi mtume kwangu mimi hapa. Nikijaribu kuongea nasema hivyo kwa sababu najipima, naona nimepita katika mazingira mengi magumu. Nimekulia, sio kama nimezaliwa katika familia yenye uwezo, hapana. Niko familia yangu sio kama ilikuwa na uwezo, hapana. Nikijaribu kuona mazingira ambayo nimekulia, mazingira nimepita katika vishawishi vingi ambavyo naona hapa ni dhambi inakuvuta, ni dhambi inakufuata, ni dhambi ya zinaa. Lakini nikawa najikaza, nikaishia kujizini, nikijua kwamba ni utakatifu, nikaishia kujizini kwamba natunza wokovu, natunza utakatifu. Lakini bado kusema kufanya zinaa kabisa, nikakuta ndani kunakuwa kuna ukopa, nasema hivi, mimi nikizini si ndo nitakufa? Sasa kama niliweza kujilinda katika hali hiyo, wakati mwili unawaka tamaa, itakuwaje katika ibada nazoendelea nazo? Katika maisha ya ibada hii ambayo imenisafisha ufahamu, hisia, mawazo, ufahamu umetulia, hakuna kijana sumbua akili yangu. Haupo, haupo, uko wapi? Jamani, mimi namshukuru Mungu sana. Nikijaribu kuangalia nilivyokuwa, mazingira niliyokulia, maisha niliyoishi mpaka sasa, nina uhakika hata sasa natangaza, anayenisikia pengine ni mwanafunzi mwenzangu au ni mwalimu, ni nani, hakuna mtu anaweza kutangaza kwamba aliwahi kuniona kwenye mahusiano. Hakuna. Sasa je, kama niliweza kujitahidi kujitunza, ingawaje tamaa ilikuwa imenizingira kwa ukubwa sana, tamaa shoti, mawazo mabaya, hisia chafu, sisemi. Kama niliweza kujikaza katika namna ambayo nilikuwa simjui Mungu vizuri, sijui wokovu vizuri, itakuwaje katika mazingira hayo? Unaona tu mazingira ya ibada yanakushawishi kile unachokiona. Unaona hapa watumishi wa Mungu wanavyolia, wanavyomtaka Mungu. Mtu analia, mwanamke ana watoto analia, anamhitaji Mungu. Binti huyu binti hajaolewa analia, anamhitaji Mungu. Wamenizunguka wengi walioweza. Baba yangu hapa mchungaji analia, mtu mzima, kama ni uwezo wa kifedha anao, kama ni kila kitu anacho, kama ni mke anaye, kama uwezo wote anao. Nikija huku uone watumishi wa Mungu hapa wanavyopambana hapo kwenye ibada, kila ninachokiangalia kinanishawishi kufanya ibada. Nikiona watumishi wa Mungu hapa, staili za kuvaa, hivi ndivyo tunaonekana tukiwa ibadani. Tunaonekana hivi kwa ajili ya kuondoa matabaka, wote tunaonekana tunakuwa kwa muonekano mmoja. Kila nikiangalia, nikijiangalia nasema moja. Kwa nini mimi nilikuwa kaa katikati ya watu hawa? Eti sifa mimi, sifa wa Bushanga. Mwe. Basi mimi nibaki tu kusema kwamba angalia huku chini, angalia watu wanavyolia. Wanavyolia, mama yangu hapa anavyolia, ana kila kitu, baba hapa. Huyu ni binti naye, lakini anavyolia, anavyomhitaji Mungu. Huyu ni mama ana watoto na familia na mume hapa hapa kanisani. Huyu naye ni mama ana watoto na familia hapa kanisani, lakini wakati wa kumtaka Bwana vyote hivyo anaviweka pembeni. Kwa nikiangalia kila kilichonizunguka kinanishawishi na kuniambia ninaweza. Nikiona mazingira ya ibada, tunapofanya ibada, mazingira ya ndugu zangu naoishi nao, watu wanaonilea, basi naona kila kitu, naamini kwamba ninaweza. Tangazo hili nimetoa leo tarehe 1 mwezi wa 12. Nimeanza kushuti sasa hivi, ninamalizia ni saa 5 dakika 46, saa 6 kasoro nimetoa tangazo hili nikiwa hapa kanisani kwenye madhabahu takatifu kwamba sijaamua kuishi hivi ninavyoishi, sijaamua kukataa kuolewa kwa sababu hajapatikana kijana wa kunitongoza. Hapana, wamenitafuta wengi, wamenitongoza wengi, wamenishawishi wengi, na kupitia mitihani na mitego ya kila namna, kama ni kwenye kazi, kama ni kwenye biashara, mtu unamuuzia kitu anakupa hela, anafanya kama amesahau, amejichanganya, kila mwambia mtu wa Mungu, hii hela yako imezidi. Hii hapa asema sio nakubali, lakini unajua hii hela baadaye ina mtego kwa nyuma, unaikataa, unajua hela ina mtego kwa nyuma. Mtu anajitokeza anasema, mtumishi, yani mimi huduma yako ya mtandaoni inanibariki, natamani yani nichangie simu, nikuchangie simu. Anasema kuchangia simu sio atakuchangia simu ya 100,000, 200,000, hapana. Kama ni simu ya milioni 3, milioni 5 anaweza kununua, lakini yote hayo unaweka pembeni. Kama ni mtu kutafiti, dada unafanya kazi gani, ili atafute pengine akuongezee kwenye mtaji. Unamwona mtu alikuwa anaweza, lakini unajua kwamba wapo mabinti walivyowaona wako hivyo, yaani Akawepo kijana ambaye anajua kama mimi kwa uwezo wangu hakuna binti anaweza. Hapana, hapana, mimi unishawishi kwa uwezo wako wa kifedha, unishawishi kwa muonekano wako, unishawishi kwa sababu unaitwa handsome boy, unaitwa nani? Hapana, tabia zako na muonekano wako na mwenendo wako katika Bwana ndio utakuheshimisha, ndio utakufanya ni kuheshimu, sio ni kuheshimu kwa sababu ya uje unioe utoe kwenye kusudi nilionalo. Hapana, nitakuheshimu kama mtu mpambanaji pamoja nami katika safari ya Bwana. Ieleweke hivyo, na kazia tena hapo. Sijataka kuishi hivi kwa sababu amekosa kijana kunishawishi. Hapana. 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 Usiniona hivi ukajua kama pengine na hela nyingi. Hapana, kama ni hela ni za kutosha tu kula, lakini Mungu ameingia kwenye moyo. Hakuna fedha inatosheleza moyo. Hakuna uwezo wote unaweza kuwa nao. Hakuna maisha yote unaweza kuwa nao. Hakuna mwanaume atakuoa. Hakuna gari utanunua, hakuna nyumba utanunua, hakuna chochote utapata. Uone mwili unatosha, umetosheka, yani ujione umeridhika duniani. Hapana, ila ukiwa na Mungu tu. Nikwambie wewe binti, wewe mwanamke unayejua kwamba huwezi kuishi bila mahusiano, huwezi kuishi bila kujizini, huwezi kuishi bila kushikwa na wanaume, unaweza ikiwa utaamua kufungua moyo wako. Neema ya Kristo Yesu ikiwezesha kushinda na kuyaweza maneno haya baada tu ya kunisikia. Mtoto wa simba ni simba. Maranatha.